Haba na Haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii.
Hii ni makala ya Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC, tukiangazia dhana ya utawala bora nchini Tanzania, tukiagusa maisha halisi ya Mtanzania kwa mifano ya mafanikio na changamoto pia. Mimi ni Faraja John. Tupo katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa anwani ya BBC Haba na Haba, na pia unaweza kutufuata katika akaunti yetu ya Twitter ambayo ni BBC_HabaNaHaba, na huko tumekuwekea mada ya wiki hii inayohusu ajira za watoto, tukihoji utafanya nini au uliwahi kufanya nini baada ya kushuhudia ajira dhidi ya mtoto inayoshusha utu na kupoteza haki yake ya msingi. Naam, huko katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii anayopekua pekua huko ni Winnie Nyato.
Asante Faraja. Lucy Shirima wa Kibaha anasema mara nyingi wazazi wanachangia ajira kwa watoto, kwani mshahara wanachukua wao. Kwa upande wangu, na washauri wazazi kuwasomesha watoto wao na sio kuwategemea watoto ili waweze kupata pato. Nuhu Fadhili au Baba Subira wa Tanga unasema nimeshaona ila naogopa. Hao wanaowaajiri ni wenye uwezo na wafanyakazi serikalini. Sikuchukua hatua kwa kuwa sheria zipo ila hazina meno.
Lakini pia msikilizaji, kumbuka unaweza kushiriki nasi kupitia simu yetu ya mkononi ambayo ni 0785236938. Tafadhali hapa tutumie tu ujumbe wa maandishi, kwani huduma ya kupiga haipo katika nambari hii.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Na msikilizaji, tunaileta mada hii ya ajira za watoto kwa kuwa kumekuwa na hatua zilizopigwa katika kupunguza tatizo la ajira kandamizi kwa watoto. Shirika la Kazi Duniani ILO katika ripoti yake ya mwaka 2013 inaonyesha kuwa namba ya watoto katika soko la ajira imepungua kwa theluthi moja katika kipindi cha zaidi ya miaka 10 iliyopita kutokana na kampeni mbalimbali za kupinga ukatili dhidi ya watoto. Takwimu zinaonyesha kuwa Tanzania ni miongoni mwa nchi zilizopiga hatua kwa wastani katika juhudi za kufuta aina mbaya ya ajira za watoto. Ripoti ya ILO inaonyesha kuwa asilimia 25.1 ya watoto wa kati ya miaka 5 hadi 14 walikuwa wanafanya kazi, huku asilimia 21.6 ya watoto katika umri huo walikuwa wakifanya kazi, lakini wakati huo huo wakisoma. Je, ni kwa nini ajira hizi zisifutike kabisa? Watetezi wa haki za watoto wanauona ugumu wake.
Kwa hiyo tunaangalia kwamba watu wengi wanaishi katika misingi ambayo ni iko chini kidogo kiuchumi, na wengi tunaangalia hata chini ya $1 kwa siku. Kwa hiyo unajiuliza hizo familia zinaishi vipi? Inabidi mtoto naye asaidie kulea wadogo zake. Kwa hiyo unajikuta kwamba ajira za utotoni haziwezi kuisha mara moja.
Ni mtaalamu kutoka shirika la kutetea haki za watoto la Save the Children nchini Tanzania ambaye utamsikia baadaye. Lakini kwanza tunaungana na mwandishi wetu Alois Nyanda akiwa katika kisiwa cha Kome, moja kati ya visiwa vidogo katika ziwa Victoria nchini Tanzania, upande wa mkoa wa Mwanza. Akiwa kisiwani huko ametembelea moja ya shule katika eneo hilo na kubaini kwamba kati ya watoto 150 wanaoandikishwa kuanza darasa la kwanza ni wastani wa watoto 60 tu ndio wanaomaliza darasa la saba, sababu kubwa ikiwa ni watoto wengi kwenda katika kambi za uvuvi ili kujipatia ajira huko.
Na sasa niko katika kambi ya uvuvi inayojulikana kwa jina la Isenyi, kila mmoja akiangalia fursa inayofaa kujiongezea kipato. Wako wavuvi katika eneo hili, wanunuzi wa samaki, watoto pia wapo katika eneo hili nao wakisaka riziki.
Kitini 3,000, mafungu 300, mawili 500.
Binti huyu mwenye umri wa miaka 15 tumempa jina la Sara, si jina lake halisi. Sara anaanza kwa kutueleza kwa nini yuko katika eneo hili.
Niko kwenye eneo hili kwa sababu nafanya biashara ya samaki. Maisha yalikuwa magumu, ndio maana nikaacha shule. Nilikuwa darasa la sita, nikaenda kufanya kazi za kuajiliwa. Bahati mbaya ndio nikapewa mimba. Niliajiriwa hotelini.
Ndio uliyejifungua?
Ndio.
Ana umri gani?
Ana umri wa miezi 5.
Ulikuwa unalipwa shilingi ngapi kwa siku au kwa mwezi katika hoteli hiyo ambayo ulikuwa umeajiriwa?
Kwa mwezi nilikuwa nalipwa 15,000.
Sababu kubwa hasa iliyokusababisha uache shule ni nini? Ni maisha magumu tu ama kuna kitu cha ziada?
Ni maisha magumu, maana nilikuwa sina wa kuniendeleza na shule. Nilikuwa naishi mimi na bibi yangu, wazazi walikuwa mbali sana.
Samaki kama hizi unauza bei gani?
Nanunua samaki hata za 5,000, unaenda kupanga mafungo ya 500 500, 1,000, ndio nafanya hizo biashara. Kwa siku napata hata 3,000, 2,000,
Ikumbukwe miezi kadhaa iliyopita aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Sengerema Bi Karen Yunus alitishia kuyafunga makambi haya ikiwa watoto wataendelea kuajiriwa hapa. Je, kuna hatua zozote zilizochukuliwa? Nimezungumza na mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Kabaganga hapa visiwani Kome, Mzee Makoye Nzali.
Mimi siwezi nikasema kwamba kisiwa cha Kome awafungie yale makambi, na yale makambi wengi ndio wanaofanya kusomesha watoto.
Mnawachukulia hatua gani hawa ambao wanawaajiri hawa watoto?
Hatuna hatua yoyote.
Na hivi sasa nazungumza na Bi Tatu Musa, yeye ni mfanyabiashara maarufu katika eneo hili. Kama mzazi, ungejisikiaje ikiwa mwanao ni miongoni mwa watoto hao walioajiriwa hapa na badala ya kuwa shuleni?
Kusema kabisa, watoto wetu hata shuleni hawahusiki kwa sababu ya kisiwa, sijui tusemee kiko karibu. Kienda hata mwaloni, walio wengi ni wanafunzi, wameenda kuokota okota vile vifuru, wanadiriki kuwaletea wazazi mboga, na sisi wazazi haturuhusu, ila tu akili za watoto ndio zinatuzidi. Ndiyo maana ya kusema kwamba ninaomba serikali ikae kati ili kusudi muweze kutusaidia.
Unaonaje hizi kambi zifungwe?
Sasa kambi zikifungwa na sisi wakubwa mmetufungia. Naomba tu awezekane kiongozi yeyote yule wako anawafuatilia wale watoto katika kambi hizo.
Msikilizaji, katika ziara hii nimesafiri na mwanasheria kutoka shirika lisilo la kiserikali la Kivulini, shirika linaloshughulika na utetezi wa haki za wanawake hali kadhalika na watoto, Bi Eunice Mayengela.
Katika ziara hii mimi kitu ambacho nimekiona ni uvunjifu mkubwa sana wa haki za watoto na hasa haki ya mtoto kupata elimu. Katika mazingira haya imeonekana watoto walio wengi hawapewi fursa ya kwenda shule kwa sababu tu wanatakiwa waende wakatafute kipato ambacho kitaiwezesha familia ili iweze kujikimu.
Unadhani ni kitu gani kigumu kinachowafanya watu kushindwa kuelewa dhana ya haki za watoto?
Watu walio wengi wanafikiri kwa sababu ni mtoto wake amemzaa, yeye ndo ana mamlaka ya kufanya chochote juu ya yule mtoto. Wanasahau kuwa kumbe watoto pia kuna sheria ambazo zinawalinda na ndani ya hizo sheria kuna haki pia za watoto.
Naam, ni mwandishi wetu Alois Nyanda ambaye ametudokeza kuwa mkuu wa wilaya aliyeondoka aliwahi kutoa agizo kwamba ikiwa watoto wataendelea kuajiriwa katika kambi hizo za uvuvi atazifunga kambi hizo. Kwa sababu hiyo, Alois Nyanda akabisha hodi katika ofisi ya mkuu mpya wa wilaya Sengerema Bi Zainabu Rajabu.
Ni kitu gani unadhani kinaweza kuikwamisha ofisi yako katika kulitatua tatizo hili?
Ili uweze kwenda Kome ni lazima usafiri kwa mitumbwi au faiba za askari ambao wanafanya doria kule kwenye visiwa. Kwa hiyo wakati mwingine naweza kupanga safari kwa ajili ya kwenda kule, lakini kama faiba sio nzima huwezi kuvuka. Lakini bado hilo sio tatizo. Sisi tumejipanga na tutahakikisha kwamba tunatumia hivyo vivuko vinavyotumika hapo kuhakikisha kwamba matatizo hayo tunakabiliana nayo, na wale watu ambao wanafanya vitu hivyo watachukuliwa hatua stahiki.
Tunaweza kufahamu mpango ulioko mbele yako sasa?
Mimi binafsi na ofisi yangu tulishajipanga kwamba tutakuwa na safari huko ili tuweze kwenda kuongea na wananchi wanaoishi katika kisiwa kile, kwa sababu wakazi wengi pale ni wavuvi ambao wakati fulani wanaingia na kuhama. Tutaongea nao, wao ni wazazi, waone umuhimu wa kuhakikisha kwamba watoto hao wanamaliza elimu inayohusika, na viongozi walioko kwenye eneo lile wahakikishe kwamba wanasimamia hilo, kwamba wanafunzi wanakuwa darasani. Hilo ndio agizo langu kwao.
Ni mkuu wa wilaya Sengerema Bi Zainabu Rajabu akikamilisha mazungumzo na Alois Nyanda. Pia washirika wa Haba na Haba wametukusanyia maoni ya watu kuhusiana na mada hii. Utafanya nini au uliwahi kufanya nini baada ya kushuhudia ajira dhidi ya mtoto inayoshusha utu na kupoteza haki yake ya msingi?
Jina langu naitwa Fatma Abdallah, ni mkazi wa Kiembe Samaki mjini Zanzibar. Endapo nitaliona swala hili hapa, la kwanza nitakalolifanya kwanza ni kuarifu sheha wa shehia yangu kama kuna uwezekano wa kufanya mbinu za kumrejesha kwao ni sawa, ila kama itakuwa uwezekano huo haupo, zipo nyumba salama za kuwaweka watoto ili kuwaepusha na ufanyaji wa kazi ngumu.
Majina yangu Joseph Mlokozi, kaaji wa Kayanga, mkoa wa Kagera.
Nikiwa na uwezo naweza kumpa huduma zote anazostahili. Kama sina uwezo, wajibu wangu ambao naweza nikafanya, naweza nikaenda kaangalia mashirika fulani ambayo yanasaidia watoto kwa ajili ili mtoto apate haki zake za msingi kama elimu na mambo mengine.
Mimi naitwa Joyce Jotham, naishi mkoa wa Kilimanjaro. Mama mmoja tulikuwa tumepanga naye mahali. Huyo mama alikuwa anamtumikisha mtoto wa kazi, anampa nguo za ndani afue. Kweli ni jambo ambalo liliniumiza akili. Nikajaribu kuongea naye na kumhamasisha kwamba mtoto wa kazi ni mtoto kama watoto wengine, anahitaji haki kama haki wanazohitaji watoto wa kwake yeye.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Muda mfupi ujao katika Haba na Haba
Sisi watoto tumekuwa wahanga wa hasira za walimu ambazo hatuziwi, hazituhusu. Kwa hiyo tunataka nyinyi mje na suluhisho kwamba fimbo haitakiwi kuonekana kwetu.
utasikia watoto wanavyopaza sauti zao mbele ya wanasiasa wakiamini kwamba ajenda zao zikiwekwa katika ilani za uchaguzi, watoto watapata haki zao za msingi zinazopokonywa kila siku. Lakini kwanza tupate mapumziko mafupi.
Ngudu mwanangu, upo? Mimi baba yako nakusalimu sana. Natumai umzima tena mwenye sia njema kabisa huko uliko mgodini. Eti unaingia kwenye historia ya wazalishaji wa nchi hii licha ya umri wako kuwa mdogo kweli. Wakikuuliza mwanangu, waambie baba na serikali yangu wamesema niseme nimeshakuwa, japo mimi kama baba yako simaanishi hilo mwanangu, tu kwa sababu mimi bila wewe siwezi kuishi. Unaujua ule mchezo wa sandakalawe Amina, mwenye kupata apate na mwenye kukosa akose? Ndicho wanachokifanya. Wamekurusha juu mwanangu, ukianguka chini ukafa, wewe utabakia kuwa maiti yangu. Ukipona, uchumi wa nchi unakuwa eti. Sina neno lingine mwanangu.
Ni msanii wa muziki nchini Tanzania, Mrisho Mpoto, maarufu kama Mjomba. Unaisikiliza Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC, hoja kuu ikiwa ni kwa nini ajira za watoto zinaendelea kuwapo, na je, utafanya nini au uliwahi kufanya nini baada ya kushuhudia ajira dhidi ya mtoto inayoshusha utu na kupoteza haki yake ya msingi? Endelea msikilizaji kututumia ujumbe wako katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Tupo katika Facebook kwa anwani ya BBC Haba na Haba. Unaweza pia kutufuata katika akaunti yetu ya Twitter ambayo ni BBC_Haba na Haba. Huko tumekuwekea mada hii ya leo.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Utashi wa kisiasa unatajwa kuwa na nafasi kubwa kuhakikisha kwamba ajenda ya haki za watoto inapewa kipaumbele katika sura ya kitaifa. Na kwa kuwa Tanzania sasa inaelekea katika uchaguzi mkuu wa kisiasa, watoto wanaiona fursa ya kupenyeza mawazo yao katika fikra za wale wanaoomba ridhaa ya kuwania nafasi za juu katika utawala wa nchi. Mwandishi wetu Justina Marwa anaripoti zaidi.
Kupitia Baraza la Watoto, mkutano mkuu umefanyika jijini Dar es Salaam ukiwakutanisha watoto na viongozi wa vyama mbalimbali vya kisiasa nchini Tanzania. Lengo la mkutano huo ni kuwataka wanasiasa kuziweka ajenda za watoto katika ilani zao za uchaguzi ndani ya vyama vyao kuelekea uchaguzi mkuu mwaka huu. Miongoni mwa ajenda za watoto ni pamoja na kufutwa kwa sheria kandamizi dhidi ya watoto zinazowafanya kuingia katika majukumu makubwa ya utu uzima.
Kwa mfano kama sheria ya mtoto ya mwaka 1971 ambayo inasema mtu yeyote mwenye umri chini ya miaka 14 anaruhusiwa kuolewa. Tukija kurejea nyuma kwenye sheria ya mtoto inasema kuwa mtoto ni mtu yeyote aliyekuwa chini ya umri wa miaka 18. Tulikuwa tunaomba kama watoto hii sheria ya ndoa ifutwe kabisa.
Pamoja na mkinzano wa kisheria, watoto pia wanakabiliwa na vikwazo wawapo shuleni, jambo ambalo huchangia baadhi yao kuacha shule na kulazimika kutafuta ajira.
Sisi watoto tumekuwa wahanga wa hasira za walimu ambazo hatuziwi, hazituhusu. Kwa hiyo tunataka nyinyi mje na suluhisho kwamba fimbo haitakiwi kuonekana kwetu. Kwa maana mimi na uwezo wa kuelewa bila fimbo. Mama yangu akuchapa ili anizae. Kwa hiyo kuja na njia mbadala ambazo zitaweza kusababisha watoto kuelewa. Watoto wanafundishwa na vitu wanavyovipenda, hawafundishwi na vitu ambavyo vitawaliza.
Chama cha upinzani Tanzania Labour Party TLP ni miongoni mwa vyama 12 vilivyohudhuria mkutano huo kati ya vyama 22 vilivyoalikwa. Dominata Rwechungura ni naibu katibu mkuu wa chama hicho.
Mimi nimesikia natoka machozi baada ya hotuba zao, na naamini machozi haya nisingependa tuzungumze hapa yaishe, Kwa umoja wetu, pamoja na matatizo yote yaliyozungumzwa na watoto, hakuna cha kupunguza, labda kuongeza. Yapo ya sisi vyama vya siasa, na ninashukuru kwamba mmeweza kulitambua, tuweke kwenye ilani zetu za uchaguzi, lakini yapo ya serikali ambayo yanatakiwa yachukuliwe hatua.
Shirika la kutetea haki za watoto la Save the Children nchini Tanzania, ambao ndio waandaaji wa mkutano huo, wanaridhishwa na wanasiasa hao namna walivyozipokea ajenda za watoto. Ellen Okodion ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano cha Save the Children.
Kwa sababu kila mshiriki wa kila chama amepokea taarifa kama ilivyo, kwa sababu tumeongea nao na nikawauliza tuwabadilishie, tuwapunguzie, akasema hapana, nachukua kama ilivyo hii taarifa kwa huyu mtoto na kwa watoto wote, hii baraza la watoto, kwa sababu tumeona kwamba kuna vitu vingi sana sisi wenyewe tulikuwa hatuvielewi na hata hatukuwaza kufikiria wakati tunapopanga ilani zetu.
Ni Ellen Okoedioni akikamilisha taarifa ya Justina Marwa. Lakini pia msikilizaji, baadaye nimezungumza na Ellen Okoedioni ambaye ameonyesha mashaka kwamba ajira za watoto si rahisi kumalizika mara moja kwa sababu uchumi duni ni moja kati ya vigezo au sababu za ajira za watoto.
Kwa hiyo tunaangalia kwamba watu wengi wanaishi katika misingi ambayo ni iko chini kidogo kiuchumi, na wengi tunaangalia hata chini ya $1 kwa siku. Inabidi mtoto naye asaidie kulea wadogo zake. Kwa hiyo unajikuta kwamba ajira za utotoni haziwezi kuisha mara moja.
Kwa hiyo maelezo yako yananipa picha kwamba ndio maana hata sheria ya kazi imeruhusu pia mtoto wa miaka 14 kufanya kazi.
Tunaposema kwamba mtoto anaruhusiwa kwenda kufanya kazi nyepesi, haruhusiwi kufanya kazi baada ya masaa ya kazi.
Kwa maisha yetu sasa haya ambayo uchumi unaonekana kuhusika kwa kiasi kikubwa na swala la ajira za watoto, tunauchoraje mstari wa kutofautisha kazi nyepesi na nzito, na hasa tukizingatia mfano wa mtoto tuliyezungumza naye tuliyempa jina la Sara?
Kazi nyepesi ni zile ambazo zinamhusu mtoto mwenyewe, za kumtayarisha yeye kutoka katika mahali pake alipo na kujifunza kujikimu katika maisha, ambapo ni kujitunza ye mwenyewe, kutunza mazingira yake.
Tukibaki kwa mfano wa binti huyu ambaye tumemuita Sara, amelazimika kuacha shule kwa sababu za ugumu wa maisha ambao umeuzungumzia pia, na sasa analazimika kuwa mama. Nini maoni yako kwa mazingira kama haya?
Tunao watoto kama Sara wengi kila mahali, na inasikitisha kwa sababu unajikuta kwamba huyo mtoto kwanza alikuwa hatambui kwamba yeye mtoto ana haki ya kulelewa na ana haki ya kupata elimu na maisha bora. Lakini siwezi kumlaumu kwa nini ameacha shule, kwa sababu tunatakiwa pia kuangalia mazingira aliyokuwa anakulia. Je, wazazi wana uwezo wa kumpeleka hiyo shule? Wako pamoja na yeye? Mazingira ya shule, saa nyingine unajikuta kwamba watoto wengi wanaacha kwenda shule kwa sababu anatembea kilomita 5 kwenda kilomita 5 kurudi, hakuna vitabu, hakuna vifaa, na kwenda shule anachapwa na mwalimu. Kwa hiyo unajikuta anaacha kwa kuwa anakuwa na fikra nyepesi kwamba mimi sitaki mateso haya.
Pale ambapo wazazi ambao ndio watu wa karibu wa mtoto kama Sara wameshindwa kutimiza wajibu wao, Sara ana matumaini,
Tunaweza tukampa matumaini kwa sababu maisha hayajaisha hapa. Sara bado mtoto mdogo, yuko katika mpito, analea mtoto, anapita, lakini matumaini yake ni kwamba tumpatie elimu ya kujitoa hapo alipo, iwe elimu ya kupika, elimu ya kushona, elimu yote ya ufundi, ili aweze kuanza kupata kazi kwa staha.
na hili liwe jukumu la nani?
Ili liwe jukumu letu wananchi. Maanake wengi watasema serikali, lakini mimi nasema serikali peke yake haiwezi. Tunatakiwa tufanye sekta binafsi, jamii pamoja na serikali.
Naam, ni Ellen Okoedioni kutoka shirika la kutetea haki za watoto Save the Children nchini Tanzania. Naam, twende katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Kunani huko? Winnie Nyato yupo tayari tena kutupitisha katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii ili kujua umetuandikia nini.
Amos Charles Ephraim wa Mvua, Morogoro, Tanzania, unasema huwa nasikitika sana kuona watoto wakiajiriwa na kutumikishwa kwenye kazi ngumu kama vile migodi. Binafsi na washauri wanajamii kuungana pamoja kwa kuwafichua hawa waajiri njaa na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria ili kukomesha tatizo. Makoe Manoni wa Ushirombo, Tanzania, unasema huwa inaniuma sana kuona mtoto mdogo anafanya kazi ngumu kabla ya umri wake kutimia, na hii inasababishwa na wazazi wao kutokuwa kea na watoto wao. Christopher Dishoni wa Kiloleli, Kishapu, Shinyanga, unasema niliwahi kushuhudia ajira kwa mtoto mdogo tena wa kike. Kibaya zaidi, nilipotaka kujua habari zake, wahusika wa familia husika walichachamaa, na hapo nikawa mpole, nikaona yangoswe mwachie mwenyewe.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Leo katika Haba na Haba, hoja kuu imekuwa ni ajira za watoto. Kwa nini zinaendelea kuwapo? Na je, utafanya nini au uliwahi kufanya nini baada ya kushuhudia ajira dhidi ya watoto inayodhalilisha utu wa mtoto na kupoteza haki yake ya msingi? Endelea kututumia ujumbe wako katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Tupo katika Facebook kwa anwani ya BBC Haba na Haba, na pia tufuate katika ukurasa wetu wa Twitter ambao ni BBC_Haba na Haba, na huko tumekuwekea mada hii. Lakini pia kumbuka, unaweza kuendelea kushiriki nasi kupitia simu yetu ya mkononi ambayo ni 0785236938. Tafadhali tutumie tu ujumbe wa maandishi katika nambari hii. Tanzania ni miongoni mwa nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa zilizoridhia mkataba wa Afrika wa haki na ustawi wa watoto wa mwaka 1990. Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ni miongoni mwa taasisi zilizoundwa na serikali ya Tanzania ili kutekeleza mkataba huo. Mwenzangu Yusufu Mazimu amezungumza na kamishna wa tume hiyo Dr. Kelvin Mandopi, na kwanza amemuuliza tume inafanya nini ili kuwalinda watoto dhidi ya ajira kandamizi.
Sasa hivi kupitia mpango kazi wa kitaifa, tume inatoa elimu kwa walimu wa shule za misingi, elimu kwa walimu wa sekondari na wakaguzi, ili kuhakikisha kwamba walimu hawa waweze kutoa elimu bora kwa watoto hawa waliopo kwenye masekondari. Na aidha, tume imeenda mbali zaidi kuwataka walimu wote ambao wamepata mafunzo kuanzisha clubs katika kila sekondari, katika kila shule ya msingi, ili waweze kufahamu haki za binadamu katika level ya shule zao, na hii ni kuweza kuboresha au kulinda haki za watoto hawa ili waweze kupata nafasi nzuri ya masomo.
Utekelezaji wake ukoje?
Utekelezaji wake kwa sasa unaendelea kwa sababu mpango kazi umeanza mwaka 2013 unaisha mwaka 2017, na hadi sasa tayari tuna klabu 26 nchini na bado watu wanaendelea kupata mafunzo. Katika mwezi uliopita walimu kadhaa wameendelea kupata mafunzo na kuwahimiza katika uanzishaji wa hizi clubs katika mashule husika.
Unadhani vilabu ambavyo umevitaja vinaweza kuwa suluhu kabisa ya kupunguza ajira kwa watoto?
Vilabu hivi vinaweza vikasaidia kwa sasa, kwa sababu wale waliopo kwenye mashule wataendelea kuhimizwa umuhimu wa wao kusoma na kuto kwenda kujihusisha kwenye masuala ya ajira ambako kunaweza kukawanyima watoto hawa haki zao za kimasomo. Elimu hii inatoa msisitizo kwa walimu kuchukua hatua pale ambapo watoto ambao wanapaswa kuwa mashuleni wanakwenda kwenye kazi nyingine nje ya kupata muda mwafaka wa masomo.
Kwa maoni yako, kwa nini tunaendelea kushuhudia kuendelea kuwepo kwa ajira kwa watoto?
Hii ni kutokana na wazazi mbalimbali au jamii kutochukua wajibu wao, kwa sababu inafikia kipindi ambacho wazazi wenyewe huwatumia watoto ili waweze kusaidia kuleta masuala ya fedha katika familia. Hiyo mojawapo ni sababu moja kubwa ambayo tunasema ni kutoelewa haki ya mtoto.
Umasikini kumalizika ghafla binivu ni ngumu sana kwa hivi sasa. Kwa hiyo tuendelee kuamini kwamba vitendo vya watoto kuendelea kufanya kazi vitaendelea kwa wakati wote?
Havitaendelea kwa wakati wote, kwa sababu tume inaendelea kutoa elimu, tume inaendelea kuishawishi serikali kama unavyoona katika jitihada za mashule kupunguza ada, kuhakikisha kwamba watoto wasitumikishwe bali wafanye shughuli zao kwa mujibu wa hali zao za watoto za kwenda mashuleni. Kwa tunaamini hali itapungua. Sheria ya mtoto inatoa wajibu kwa ndugu na jamaa wa wazazi wa mtoto kuchukua haki ya kimalezi ya mtoto badala ya wale wazee ambao waliofariki. Kwa hiyo unakuta kwamba jamii ya Kiafrika, jamii ya Kitanzania tunashindwa kutambua haki hii, ana wajibu huu.
Ni kamishna wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora nchini Tanzania, Dr. Kelvin Mandopi akikamilisha mazungumzo na mwenzangu Yusufu Mazimu.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Ni utamaduni wetu kujikumbusha yaliyojiri wiki iliyopita.
Wiki iliyopita hoja kuu ilikuwa mauaji ya albino. Kwa nini yanaendelea Tanzania? Umetutumia ujumbe wako kupitia nambari 0785236938. Nikianza na Salim Kombe, hujasema ulipotokea, unasema albino hawapo salama kwa sababu wanaohusika na mauaji ndio wenye majukumu ya kuwalinda, na ndio maana mauaji hayaishi, inauma sana. Omari Usi wa Zanzibar unasema serikali haijawa tayari kuwalinda maalbino, wakiwa tayari wanaweza. Nimalizia na Mandia Mtawa ukiwa Gombero, Korogwe, Tanga, Tanzania, unasema ukweli inasikitisha sana ndugu zetu kuuawa kwa imani za kishirikina. Serikali walinde watu hawa, kwani ni wachache sana. Hatuwezi kuendelea kushuhudia mauaji kila siku, ni aibu kwa taifa lenye amani tele.
Naam, kwa ujumbe huo msikilizaji, tunahitimisha makala hii ya Haba na Haba kwa ahadi ya kuwa nawe wiki ijayo. Dhamini wa kipindi hiki ni idara ya maendeleo ya kimataifa ya nchini Uingereza. Mimi ni Faraja John, kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba nasema kwa heri kwa sasa.